Wanabunge oye! Wanabunge oye! Nakuja kwa siasa ya Western Kenya. Western Kenya, ndugu zetu Waluhya, mumekuwa watu wa kuchekwa. Elijah Mwangale in 1997 alisema kuwa minister, alisema kwamba Waluhya ndio the most populated community, wakifuatiwa na ndugu zetu wa Kikuyu. Kwa sababu mmeshindwa kufika into powers, you cannot be told. We understand all over the world, even census is rigged, because wakikwambia ukweli your numbers utaringa nazo. What are you doing, ndugu zetu Waluhya? What are you doing? Saa hii President Ruto amewapanga. Nimeona saa hii ameambia Wetangula na timu yake kwamba anatengeneza Gideon Moi akuwe deputy president wa President Wetangula in quotes 2032. Ameenda kule Vihiga, ameambia Faruk, anaambia watu kwamba Waluhya msilale, president ako hapo Sabatia Mudavadi 2032. Ndo huyu anatafuta Natembeya, wanaambia Natembeya kwamba Natembeya ukitulia you can make the greatest president 2032. Ndo huyu watu wengine wanaambia Sifuna ati Sifuna umetosha, simama kura ukuwe president 2032. Ndugu zangu Waluhya, we are telling you, you are either united au mtakuwa wa kuchekelewa forever. Wanabunge oye! Tunawaambia ndugu zangu Waluhya, unganeni pamoja, ongeeni kama mandugu, lindaneni, funikeni uchi, msimamishe kiongozi mmoja ambaye atakaa kwa meza. Tumeona Gavana Oparanya analia sana. Gavana Oparanya analia sana. That is the only CS. Tafadhali naomba tupigie Gavana Oparanya makofi kwa kitu moja. Loyalty yake ilikuwa kiwango cha juu. Is the only person amejitokeza na akaonyesha Wakenya kwa nyumba yake. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa na bedroom, alikuwa na sitting room, alikuwa na bafu. Na Baba Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anatafutwa na uongozi anataka kuuliwa, alikuwa anakimbia analala kwa Gavana Oparanya. Ndio maana Gavana Oparanya na ameonyesha hiyo nyumba, ameonyesha bedroom ya Raila na amesema hiyo bedroom tayari Junior Raila Junior anaweza kuja akalala pale. Hata Mama Ida, hiyo ni bedroom ya Baba Raila Amolo Odinga. Wanabunge oye! Ningependa kusema kwamba Waluhya mshikane, mtengeneze uongozi. Mmedanganywa vya kutosha. Hii barabara ya Mombasa Malaba ya kucross kwenda Uganda, kila President Kibaki alikampeni nayo, Uhuru 2013 alikampeni nayo, 2017 nayo, Ruto amekampeni nayo, bado hiyo barabara haijatengenezwa. Viwanda zenu za miwa kuanzia kwa BAT Tobacco Malakisi, Malakisi Ginnery, Nzoia Sugar Company, Mumias Sugar Company, British Tobacco zote zimeanguka. Pan Paper zote zimeanguka. Viongozi wetu mnalala, wakina Atwoli, you are not helping the Luhya community, hamsaidii. Pangeni Waluhya, viwanda zote zimeanguka. Mumefanya Waluhya wamekuwa jamii ya kuchekelewa, jamii number 1 Kenya mzima, na ndio imekuwa jamii ya kuchekelewa. Tunaomba Wetangula, tunaomba Mudavadi, tunaomba Oparanya, tunaomba Wetangula, tunaomba Natembeya. Kama mmeshindwa na uongozi, you resign. Atwoli, wewe ondoka, umekuwa too much, umerun court for all seasons. We are telling you, mumefanya ndugu zetu Waluhya wamekuwa wa kuchekelewa. Wakiangalia kazi ndogo ndogo hapa Nairobi, wanasalimia mtu habari omwami, wana assume kila kazi ndogo ni ya Mluhya. Sisi kama Waluhya tutaki kuaibishwa. Tuliambiwa kwamba gari ya mbele ndiyo huchelewesha msafara, nyinyi mnachelewesha msafara. Ndo maana Waluhya lazima wachukue kura, wasimame, wakuwe wa counted, wafagiliwe wote. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Nikirudi kwa siasa za ODM, hapa nitakinzana kidogo na ndugu zangu. Mimi ni former member, life member wa ODM. Mimi ningependa kuambia Oburu Odinga, Oburu Odinga, it is time you keep the legacy of Baba. Tumeona ukitembea kwa mistari ya Baba. Wakina Gladys Wanga walikuwa wamesema kwamba mtu yoyote anatembea na Rigathi asifike Bondo. Tumeona Rigathi Gachagua ametuma Seneta Methu na Seneta Karungo Thang'wa na kondoo Kuleta kwako na umewakaribisha ukawapeleka kwa kaburi ya baba yako, ukapeleka kwa kaburi ya Odinga na mkakaa pamoja, wakakupatia fimbo ya uongozi. Bwana Oburu Odinga, tupigie Oburu Odinga makofi. Hiyo ni uongozi wa haki, Bwana Oburu Odinga. Nikirudi kwa ODM, nasikia watu wanakuambia kwamba it's time usimame upresident. Bwana Oburu Odinga, naomba na kuomba nafasi tafadhali, hata hiyo kiti ya Siaya usisimame, patia Jaoko Odinga, patia Jaoko Oburu Odinga akuwe ndiye mjumbe wa Bondo. Wanabunge oye! Na ODM, Bwana Sifuna, kuna kitu nilisema na narudia, uongozi wa upeani. Raila Amolo Odinga alionyesha kwamba uongozi haipeani. 1992 wakati Jaramogi Oginga Odinga aliwacha Ford Kenya kwa mikono ya Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana alizubaa. Mimi ni Mluya lakini niliunga Raila Amolo Odinga kuchukua chama kutoka kwa Wamalwa Kijana. How it happened in 1992? There were 7 by elections. By election ambayo Ford ingechukua, lakini Wamalwa Kijana alizubaa, KANU ikachota zote. Raila akasema hatuwezi tukaenda hivyo, kama Wamalwa unawachilia by elections zinaenda na KANU, mimi nitaform chama au nitatoka Ford Kenya. Ndio maana alikupeleka Thika na ikakuwa hivyo. Mimi nikaambia ndugu Sifuna, hata wewe sasa Sifuna, simama kama Raila Amolo Odinga, uko na mpango na executive committee, uko na watu wote, uko na Simba Arati, uko na Abdul Samad, uko na akina Ladwa, uko na Osotsi. Simama imara, tetea ODM, tetea misingi. Na mimi nakwambia kama Nelson Havi, vile ulisimama na ukanyang'anya Babu Owino, I was with you. Ulitangaza kwamba Ababu Namwamba, not Babu Owino, ulitangaza kwamba nimechukua ODM kwa sababu Ababu Namwamba analea watoto kwa nyumba. Tangaza msimamo kwa ODM, kaa na Oburu, watu wasiwapange, mpange ODM, mkuwe na heshima. Hata President Ruto akiwakujia awakujie na heshima. Nina imani kwamba President Ruto alikuwa anadhani ODM imekuwa sasa nyumba yenye haina mlango na haina madirisha. Fungeni hiyo mlango, fungeni madirisha, Ruto asiingie vile anataka. Akitaka ODM akuje akampaign, apiganie upati leader, ndiyo kama atapita tumpe urais. Lakini sisi kama ODM hatuwezi kuwa mmepigania uongozi miaka 20 alafu miaka ya mwisho mnatupa. Viongozi oye! Wanabunge oye! So Sifuna, I address you like your brother-in-law. I am called Gamal Mkoya. I know your father-in-law is called Joseph Mkoya. Nakwambia Sifuna, it is time. Take power. Nakwambia wacha kumon, wacha kumon. Baba ameenda na hata atarudi. Akisimama saa hizi kwa ofisi ya ODM, mtatoroka nyinyi wote. Baba ameenda. It is time, Bwana Sifuna, you stop mourning and take power. Bwana Sifuna, acha kulia, chukua uongozi. Bwana Sifuna, tupa handkerchief kando, shika constitution, shika bendera ya ODM, shika uongozi. Wanabunge oye! Asanteni.